Toka Mbeya kuja hapa kusema tukuja tukaongeze kanisa Mazimbu, hapana. Bali ipo kusudi kwamba kama sisi tulipokuwa Mbeya tulinufaika kwa sura hii, basi ngoja tuende na walioko Mazimbu tuwafuate, kanisa lilioko Ilindi tuwafuate, tuwaambie hapana, sisi uzuri huu mliotuona nao Mbeya bado tunaweza tukawaletea hata huko huko, tukiwaletea mfumo ambao tupo nao Mbeya, bado na nyinyi mnaweza mkabaki na baraka na uzuri ambao sisi tunauona tukiwa Mbeya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo niseme tu kwamba sisi hatuendelei na ibada, aidha unaona ibada zetu ndefu hatuendelei nazo kwa sababu tu ni ubishi, yani kwamba sisi basi tutaamua sisi tuabudu kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 2 usiku. Hapana. Ila kwenye mfumo wa ibada saa 2 hadi saa 3 iko faida ambayo tumeiona, na ndio maana si kana kwamba kukaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni ni pazuri. Hapana. Yaani sauti za kila namna, uchovu wa kila namna unakuwepo.
Hapana. Ndio.
Lakini kwa nini tunakubali kustahimili kukaa hapo mahali pa ibada? Ni kwa sababu hizo faida ambazo wengine walikutana nazo na sisi tunatamani tuzichuchumilie ili tuzipate.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio ubishi tu kana kwamba maombi mengi basi sisi tuanzishe kuomba maombi mengi ili tuwashinde dini fulani. Hapana, watu wa Mungu, kuna faida tumeiona kwenye maombi mengi.
Amen.
Kuna faida tumeiona kwenye kuvaa kwa kujistiri. Kuna faida tumeiona.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hivyo natamani, lengo la kusema natamani si kana kwamba sasa itakiwa wewe umekuja Kikosi Kazi kwamba ndio iwe ni namna ya kwanza kuambia wengine hapana, kanisa letu sisi ni bora, dini tuliyojiunga Kikosi Kazi ni bora kuliko dini zingine. Hapana, bali faida zako ulizozipata kwenye hiyo dini ya Kikosi Kazi ndizo zinazotakiwa ziseme kwamba sisi hapa ni bora kuliko nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yaani hatutakiwi kulumbana kwa maneno kwamba sisi ni bora, na lumbana na Walutheran sisi ni bora, Walutheran wanasema sisi ni bora, Moravian wanasema sisi ni bora, Kikosi Kazi hapana. Bali maisha, umesaidikaje kwenye hizo ibada unazofanya? Umesaidikaje kwenye mfumo wa maisha ulionao kupitia ibada unazofanya? Hizo ndio zitakuwa sauti kwao kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu huwa anapenda sana. Baba yetu huwa haamini kwenye kubishana, ila anatamani maisha yetu yaongee. Na ndio maana unaona ni mtu wakati mwingi anatusimamia kwamba hapana, haitakiwi muwe kama dini zingine.
Amen.
Hamtakiwi kuelewa. Jana nimecheka na mimi ni mmoja wa watu ambao nilielewa sana ile tafsiri aliyokuwa anasema kuenenda katika roho. Nilikuwa nimeielewa sana jana alipotaja, japo na mimi nilikuwa na ufahamu wangu wa EAGT niliyokutoka nao kwamba kuenenda katika roho ni kutembea kiroho, yani wewe unakuwa mtulivu kuongea, hauongei ongei ovyo ovyo. Ndio nimekuwa najua. Na katika kuendelea kusikiza mafundisho yake jana nikacomment, nilikuwa nauliza swali nikacomment Telegram. Nikasema mimi najua kuenenda katika roho kabla hawajajibu wengine. Nikasema mimi najua kuenenda katika roho kwa sababu alivyotufundisha ni kwamba ni kuenenda kwa akili kubwa kuliko akili zingine zote. Ni kweli yakini ni jibu ambalo linaendana sana kwenye jibu husika, lakini ni kwamba hatutakiwi kwamba hata tuendelee kubishana kwamba sisi tupo katika roho. Hapana, watu tunatakiwa tukae katika faida tulizokutana nazo.
Amen.